Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umetupa nafasi ya kukuabudu wewe. Asante kwa siku hii ya Advent ya tatu tunapoutazama ukuu wako. Pekee tunakualika sasa ukazungumze nasi kwa njia ya neno lako, neno la uzima, lituongoze maisha ya toba, ili utakapotujia kwa zamu yetu tuwe tayari tukaurithi uzima katika wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa leo ni ile lililosomwa kutoka Nabii Malaki mlango wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nabii Malaki mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa kuwa somo hili limekwisha kusomwa, nitasoma mstari michache, ule wa kwanza na ule wa 5. Neno la Mungu linasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Nami nitawakaribieni ili kuwahukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya waapao kwa uongo na juu yao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Ameni. Na tukae. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika siku hii ya leo nimeona tutafakari ujumbe huu wa neno la Mungu, lakini kama aina ya kujifunza kidogo habari ya Agano la Kale na Agano Jipya na hivyo vipindi vilivyoko hapo katikati. Kwa hiyo utege masikio vizuri tunapoendelea kujifunza mambo haya ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa sehemu nitagusa mambo machache tu, maana hata yenyewe haya ni mambo marefu mengi sana. Kama tunavyofahamu, Agano la Kale tu lina vitabu 30 na vingapi? Na 9. Kuna washirika wengine wanaweza wasijue hata hapo. Vitabu 39, na ndio maana tunatakiwa hata wakati mwingine kujua hata ile milango kwamba kitabu hiki kina milango mingapi, kitabu hiki kina milango mingapi. Na maana wachungaji wakati mwingine tunatoa hata mazoezi kanisani. Mchungaji wetu mmoja aliwapa washarika kwamba jamani, naomba Jumapili ijayo wote mnaporudi nyumbani mkasome Marko mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Washarika wakaenda. Na Jumapili iliyopofika naomba, akauliza mchungaji, wale waliosoma Marko mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 10 wanyooshe mikono. Karibu nusu ya kanisa walinyoosha mikono. Mchungaji kidogo azimie pale mbele, maana kitabu cha Marko hakina mlango wa 17. Kinaishia mlango wa 16. Maana aliwaambia mkasome Marko mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na washarika kwa kuonyesha kwamba ni waaminifu wasema tumesoma, tumesoma. Lakini Injili ya Marko jamani inaishia mlango wa 16, hakuna wa 17. Kwa ni vizuri kufahamu milango hii pia vitabu vyetu vya Agano Jipya. Na labda niwape sasa kazi ya kufanya kwa Jumapili ijayo, mkasome Injili ya Mathayo mlango wa 29. Na naona watu wanajiandaa kwenda kuusoma. Washirika wangu wa Kana wanajiandaa kwenda kusoma. Na usije ukashangaa Jumapili ijayo tutakapouliza wataonyoosha mikono waliosoma mlango wa 29 wa Injili ya Mathayo. Mathayo inaishia mlango wa 28. Sasa navitaja tu juu juu, nimesema tuko kwenye mafundisho siku ya leo.
Agano la Kale lina vitabu 39, Agano Jipya lina vitabu 27. Katika hilo Agano la Kale kitabu cha kwanza ni Mwanzo na kitabu cha mwisho ni Malaki. Na katika Agano Jipya kitabu cha kwanza ni Mathayo, kitabu cha mwisho ni Ufunuo. Sasa ndio maana naleta hiyo picha sasa hapo katikati ambayo Malaki anataka kutufundisha hapa. Katika kipindi hicho Malaki ambaye alikuwa nabii wa mwisho alipomaliza unabii wake, kabla ya Agano Jipya kufika, kulikuwa na kipindi cha miaka zaidi ya 400, miaka 400 hapo katikati, kinaitwa kipindi cha giza. Wakati huo kipindi hicho hakukuwa na nabii mwingine aliyejitokeza, hakukuwa na unabii mwingine. Unabii ulioingia, nabii wa kwanza tangu hapo alikuwa Yohana Mbatizaji, ambaye ameingia katika Agano Jipya pale kwenye Injili ya Mathayo mwanzoni. Ndio nabii wa kwanza, na tena tunasema ndio nabii wa mwisho. Kwa hiyo hawa wanaochipuka, mtu anapojiita nabii siku hizi, mwambie tu nabii wetu wa mwisho alikuwa Yohana Mbatizaji, wewe unatoka wapi? Hatuna nabii mwingine katika kipindi hiki huku mbele. Nabii wa mwisho katika taratibu tunazoamini sisi katika kanisa, nabii wa mwisho ni Yohana Mbatizaji ambaye alihubiri habari hizo kubwa za kuja kwa Yesu, na ndizo zinazokuja hapa katika kitabu hiki. Na huyu nabii Malaki na wenzake wakina Obadia, wakina Amosi, wakina Amoni, wakina Nahumu wanaitwa manabii wadogo. Na kuna manabii wakubwa ni wakina Yeremia, Isaya. Hao manabii wakubwa hao ni kwa ajili ya ukubwa wa vitabu vyao, lakini ujumbe wao manabii wakubwa na manabii wadogo ni ule ule, kwamba wametumwa ujumbe na Mungu, hawasemi la kwao, wanasema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nabii wakubwa wakina Isaya na Yeremia na wengine, ujumbe wao unafanana na hawa wadogo wakina Malaki, Nahumu na wengine kama nilivyokwisha kusema. Katika ujumbe huu ambao nabii anauleta siku hii ya leo, sasa kama tulivyosikia habari za nabii Malaki, analeta habari za anayekuja, mtu anayekuja huko mwisho, mtu anayekuja muhimu sana, huyo anayekuja ambaye anamtabiri nabii anayekuja. Ndio ujumbe wa siku ya leo. Na siku hii ya leo katika makanisa mengi duniani neno linahubiriwa aidha hili au lile la Yohana Mbatizaji anapohubiri habari ya toba, kwamba tazameni, naleta habari za huyo anayekuja nyuma yangu ambaye mimi sistahili hata kuinama na kuzikagua au kuzigusa gidamu za viatu vyake. Anataka kuonyesha jambo hilo. Ndicho ambacho kinapaswa kuwepo katika siku ya leo. Na mwaka jana katika ibada kama hii tulisoma habari hii ya Agano Jipya juu ya ujio wa Yohana. Na siku hii katika makanisa mengi inaitwa siku ya Yohana Mbatizaji. Siku ya Yohana Mbatizaji, Advent ya tatu. Maana tunaangalia habari za Yohana Mbatizaji. Kwa kifupi, Yohana Mbatizaji alikuwa nabii aliyeingia. Nabii huyu akitabiri habari za kuja kwa Yesu, lakini akihubiri habari ya kweli kweli. Na ile kweli aliyoihubiri haikupendeza watu wengine. Alimhubiria Herode mfalme kwa sababu ya dhambi yake aliyoifanya ya kuoa mke wa ndugu yake. Alimwambia mfalme, umefanya dhambi, na kwa kuwa umefanya dhambi unastahili kutubu. Unastahili kutubu. Na nabii wa kweli, maana manabii wa siku hizi hawagusi habari ya dhambi. Yaani na dhambi zako anakuambia kuanzia sasa, kesho ukilamba hii chumvi ninayokupa unakuwa tajiri. Na hayo si ndio watu wanayoyapenda hayo? Ukinywa haya maji ninayokupa mimi nabii, kuanzia wiki ijayo wewe tayari magonjwa yako yanapona. Lakini nabii wa kweli Yohana anamwambia mfalme, unalolifanya ni dhambi, kumuoa mke wa ndugu yako. Na jambo lile lileta chuki kubwa. Baadaye Yohana akawekwa gerezani, na mnakumbuka habari ile, sitaki kuieleza kwa undani wote.
Baadaye mfalme akawa na birthday. Siku hizi tunasherehekea birthday hata huku kwetu. Siku ya birthday, mtoto wa huyu mama huyu ambaye sasa anaishi na mfalme alicheza vizuri katika birthday ile. Alicheza. Sijui kama amefanya kufunga ule ukumburu wa kisambaa, lakini alicheza siku ile. Alicheza sana. Mfalme akamwahidi, akamwambia, kwa jinsi ulivyocheza Herodia, jinsi ulivyocheza, ninakuahidi kukupa zawadi. Na zawadi nao kuahidi, hata ukiomba nusu ya huu ufalme nilio nao ninakupa. Ujue mfalme hakujua kwamba ataomba nini. Baadaye mtoto alikuwa mwangalifu, akamwendea mama yake, akamwambia, mama, ujue baba kitu gani ameniahidi? Amesema atanipa mambo hayo hata nusu ya ufalme wake huu. Sasa nikamuombe kitu gani? Mama akasema hilo ni rahisi, we mwambie baba kwamba naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mzee akafikiwa na binti, akaambiwa, baba, mimi nimepata cha kuomba, naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kidogo mzee wa watu azimie pale, lakini hana namna, kwa sababu katika nyakati zile ukishaapa lazima utekeleze, maana umeapa mbele za watu, lazima utekeleze. Akawaambia maaskari, haya jamani, mtoto ndio hivyo ameomba, haya nendeni gerezani huko mkakate hicho kichwa cha Yohana Mbatizaji mlete hapa. Ni jambo gumu sana. Hata mtoto yule kichwa kile kinaletwa, hata kukipokea anaogopa, lakini kwa kuwa Yohana ameshakufa, maana alitaka kutekeleza hili. Yohana huyu nabii wa kweli ni yule anayesema ukweli hata kama ukweli huo unauma. Bwana asifiwe sana. Aseme ukweli wakati wote, asifiche fiche. Hawa manabii wanaotupamba pamba hawa sio manabii wa kweli, maana wanatupamba tu. Nabii wa kweli anasema ule ukweli kabisa, ukweli wa neno la Mungu. Tena maskini Yohana akiwa kule gerezani akasikia habari za Yesu akipita huko, anasikia, akatuma wanafunzi wake, hebu nendeni mkamuulize kwamba je, ni yeye au tumtazamie mwingine? Yesu akamwambia wale wanafunzi, nendeni kwa Yohana mkamwambie kwamba sasa vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema. Na haya anamuonyesha kwa sababu katika Agano la Kale, katika kitabu cha Isaya yametabiriwa kwamba huyo Masihi atakapokuja atafanya mambo makubwa kama hayo, ili Yohana atambue kutoka katika maandiko ya matakatifu kwamba sasa huyo ni Masihi, badala ya Yesu labda kwenda kumtoa Yohana ili aendelee na kazi yake. Lakini Yesu alitaka kuonyesha kwamba ufuasi huu sio ufuasi mwepesi, unaweza kuingia mpaka hatua ya kukosa maisha, kupoteza mali za dunia hii, kupoteza maisha. Na Yohana alifia kule gerezani. Labda aliwatuma wale wanafunzi wake ili aanze kujua kwamba je, niagane na wenzangu hapa gerezani, nianze kuandaa pati ndogo gerezani kuaga wafungwa wenzangu, maana huyo niliyekuwa nahubiri habari zake zilizonifanya niingie gerezani sasa amekuja. Lakini haikuwezekana, Yohana alifia gerezani. Ndugu zangu wapendwa, katika tafakuri hii ambayo tunaona kipindi hicho tunasema kipindi cha giza, dark ages, dark years, miaka ya giza, kuanzia mwaka ambapo nabii Malaki ametabiri mpaka nabii Yohana alipoingia na kutabiri, kulikuwa na ombwe, wakati ambapo watu wanataka kusikia ujumbe wa kweli wa neno la Mungu la kuwageuza katika njia zao. Maana watu walikuwa wameshaanza kuabudu mizimu, wameabudu sanamu, wamejifanyia wanayoyataka. Sasa ujumbe unakuja huu ambao ni ule ule ujumbe mpya wa Yohana anaoukaza akisema, angalieni sasa namtuma mjumbe atakayehubiri habari hiyo ya watu kugeuza maisha yao na kumwelekea huyo ambaye anakuja, Yesu Kristo, huyo Masihi wa kweli. Na ujumbe ule ambao Yohana alikuja nao alikaza, kila bonde sasa lifukiwe, pasambazishwe vizuri, kila kilima kishushwe, yanyoosheni mapito yake, palipo parura pasawazishwe. Na hayo ndiyo ambayo Yohana anakuja nayo akisogeza habari ya Yesu Kristo anayekuja. Na katika ujumbe huu ambao Malaki anausogeza kwetu, Ametaja mambo hayo pia akisema wachawi sasa waache ushirikina wao, wachawi na washirikina waache. Siku hizi ushirikina umeingia hata katika kanisa, umeingia. Ukisikiliza vizuri ndugu zangu, na sisi kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri na tunakaa hata vikao kuamua ni jinsi gani tutakemea kuweka mstari ulionyoka ili hawa wahubiri wanaofundisha mafundisho ya uongo wasionekane katika makanisa yetu. Tunaweka utaratibu ambao labda baadaye utasikika vizuri. Na hapa nataka kuleta ujumbe huu. Waganga wa kienyeji wameingia siku hizi kabisa. Tena baba mmoja eti ameambiwa ili mke wako akupende vizuri, ile kanga yake unakata hapo kwenye ncha kidogo, unachukua hapo na nywele za kucha za mguu wa kushoto na kucha za mguu wa kulia, unaniletea hapo, katika jina la Yesu nitaziombea na mke wako atakupenda sana. Mama naamka asubuhi akifunga kitenge chake kimekatwa upande kidogo, kumbe baba amepeleka kwa waganga. Ni waganga wa kienyeji, ni waganga wa kienyeji, tusiwafuate. Na ndio maana tunakaza kusema nabii wa mwisho ni Yohana Mbatizaji. Hawa wanaojitokeza tokeza hawa wasiotueleza habari za dhambi za dunia hii, hao ni waongo, tusiwafuate katika nyakati hizi. Waongo tusiwafuate. Tena tuwakemee warudi nyuma kabisa katika jina la Yesu, washindwe katika jina la Yesu, warudi nyuma. Nabii wa kweli ataleta ujumbe huu kwamba wazinzi waache zinaa, wezi waache kuiba, wachawi waache, waongo waache uongo. Tena wanaowadhulumu, ndicho anachosema hapa, wanaodhulumu watu, mtu amefanya kazi humpi ujira wake, waache. Kila anayefanya kazi umlipe mshahara wake. Usipomlipa basi wewe unadhulumu, moto wa milele unakuhusu. Tuache yale yasiyofaa. Ujumbe huu wa leo katika siku inayoitwa ya Yohana Mbatizaji unatuletea toba. Ni toba ya kweli. Toba ya kweli maana yake ni kwamba ulikuwa unasafiri kwenda huko, sasa unasimama, unageuka, unarudi. Ndio maana wameita metanoia katika Kigiriki. Maana yake kusimama na kugeuka, kuangalia safari hiyo, kuacha yale yasiyompendeza, wale wanaoyafanya wayaache, wanaosababisha magomvi hata katika nyumba za wenzao waache, walaghai waache. Siku hizi kuna ulaghai hata kwenye simu, mitandao hii. Walinipigia simu wasema sijui umeshinda 500,000, sasa ingiza namba yako, alafu ingiza namba yako ya siri. Kidogo mimi kwa hizi pesa unajua nazo zina shida shida, kidogo niingize pale, lakini sijui nikashtuka, nikasema hebu niache kidogo niwapigie wenzangu Airtel waulize. Nilipowapigia sema acha, acha jambo hilo usije ukathubutu. Lakini kuna wengine hata humu inawezekana, humu kuna wengine wameingiza hizo namba hizo na wamepoteza pesa zao. Walaghai waache, wahubiriwe habari njema, waache ulaghai wao, waache. Tena hata wauaji hawa wanatakiwa kuambiwa watubu, waache dhambi zao. Na huu ndio ujumbe wa kanisa unaopaswa kuwashukia watu wanaoabudu sanamu, wanaoabudu hirizi, wanaoabudu mafuta na chumvi na vitu vya jinsi hiyo, waache wamrudie Bwana, ili sisi sote katika kanisa la Mungu tukawe na nafasi ya kurithi uzima. Mungu atubariki sana ndugu zangu katika Bwana, ili katika wakati huu ambapo tunamtazamia Yesu Kristo ambaye anazaliwa katika ulimwengu huu, azaliwe sasa katika maisha yetu, katika mioyo yetu, ili tuiendee toba ya kweli ambayo yenyewe itatusafisha kweli. Tumpokee anapozaliwa, azaliwe katika maisha yetu. Na leo hii ametuandalia mwili na damu yake ya thamani, ambao tukiipokea sisi tutapata ondoleo la dhambi zetu. Na hapo tuko katika maandalio hayo, maandalio mazuri ya kumpokea yeye Hosana anapokuja azaliwe katika ulimwengu na maisha yetu. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tushukuru. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na neno lako la uzima. Wewe Hosana unayekuja ulimwenguni, unakuja kuondoa giza, maana kumekuwa na giza katika ulimwengu, tena giza nene la waganga wa kienyeji na wengine wanapohubiri neno la Mungu potofu, kwa njia potofu na kuwapotosha wengi.
Endelea kuwa pamoja nasi, ukitushika mkono, ukitupa baraka zako, ili sisi sote tusimame katika kweli hiyo. Maana wewe hupendezwi na washirikina na wachawi na waongo na wazinzi na wanaofanya yale yasiyofaa, bali unapendezwa na walioacha, ili mwisho tukaurithi uzima. Endelea kutupa tafakari hiyo ya ujumbe wa neno lako hata baada ya ibada hii, tukaendelee kuona wema wako na jina lako liendelee kutukuzwa. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.